Kwamba kuwaletea maji haya wananchi wamerahisisha maisha yao hasa katika hali ya kiuchumi. Kwa maana hiyo wananchi wanapata maji safi na salama kwa sasa karibu na majumbani. Lakini pia kuna jumuiya inayoratibu mradi huu. Niombe basi muhusika katibu.
Kwa majina ninaitwa Amina Mohamed Kangajeka, ni katibu wa jumuiya ya mradi huu. Kwa sasa kwa kweli tunamshukuru Mungu. Kwanza niweze kushukuru serikali, lakini pia niweze kushukuru pia uongozi wa RUWASA kwa sababu tulikuwa na adha kubwa sana kuhusu maji. Kulikuwa na mapungufu makubwa sana ya maji. Ukichukulia maji ambayo tulikuwa tunayatumia, kwa kweli watu walikuwa wanaugua sana. Hatimaye watu walikuwa pia wa kipato cha chini walikuwa wanashindwa jinsi gani kuweza kufikia huduma ya maji mahali ambapo zipo. Kwa muda huu kwa kweli tunashukuru kwa sababu maji yamekuwa yapo karibu na wananchi wanaipata hii huduma kama mnavyoshuhudia kuona katika kituo kimojawapo hapa ambacho tumewaleta. Yaani awali maji ilikuwa kila mwananchi ambaye ana uwezo wa kujichimbia kisima chake yeye binafsi alikuwa tayari ameshajiwekea maji katika mazingira yake. Kwa hiyo ukichukulia kwa yule mtu mwingine ambaye hana uwezo wa kuweza kuchimba kisima, maana kuchimba kisima pia ilikuwa ni gharama. Unashangaa mtu labda ametafuta mchimbaji wa maji akamwambia utakaponichimbia maji utalipia labda 400,000 ili mpaka utakapofika hatua ya kuyakuta nini maji. Na katika mazingira ya kata tatu hizi kuna mawe chini, kuna miamba chini, kiasi kwamba hata mwananchi anayechimba maji mpaka ayakute anatumia gharama kubwa sana.
Kwa majina anaitwa Esther Ruben Mzelela. Kwa kweli kiujumla sisi wananchi maji tulifurahia tulivyoletewa. Kwa bei tuliokuwa tumetangaziwa kwanza awali ilikuwa ni 50. Tumechota kama wiki moja tukaja tukapandishiwa bei. Lakini kwa kufuatana na hali ambayo sisi tuliotangulia kufika hii Tunduma, mazingira ya maji tulivyokuwa tunayapata, kwa bei ya shilingi 100 tumeona ni iko sahihi. Tunapata maji kwa wingi.
Jamani, mimi ninashukuru sana kwa mradi huu wa maji. Kweli wamama tulikuwa tunapata shida ya maji. Saa 8 tunaacha bwana zetu wamelala. Tunaenda huko kwenye vikorongo huko kutafuta maji. Tunarudi bwana zetu anasema hivi anakuwa ni maji au mfano wa maji. Basi lakini kwa mradi huu mimi ninashukuru, saizi ndoa yetu imetengamaa. Tukipata hata 500 tunanunua maji, tunafua visepe, basi tunashukuru.